Hello guys, hope you are doing fine. Welcome and welcome to my YouTube channel. In case it's your first time here, guys, welcome. Thank you for always coming to watch my videos. My name is J.K Nyams. Guys, welcome to my next story, part 4. So, this is J.K Nyams. In case it's your first time here, please make sure you like, share, comment down below so that I know what you think, guys. Welcome! Guys, welcome. Today, I'm going to show you my family. Karibuni sana. Guys, last time niliwaambia about my family. Sisi hatukulelewa na wazazi wetu, tulilelewa na shosho yangu mwenye amezaa mama. Sasa leo nataka kukuonyesha familia yangu ya baba na mama na watoto wale walihangaika. Guys, huu ndio baba yangu mlezi. Huu ndio baba aliyenizaa mwenye nilitafuta miaka yangu yote, nikakuja nikampata, but ashapumzisha roho yake. Hatuko na yeye, ashapumzika, lakini ndio baba yangu mzazi. Huyu. Huyu guys ndio baba yangu mzazi. Anaitwa Mzee Aaron. Alikufa last year mwezi wa 11. Naomba Mungu aweke roho yake mahali peponi, na nina imani siku moja tutaonana na yeye. Guys, thank you. And this is my mom. I love her. Guys, huyu ndio mama yangu mzazi, ndiye alinizaa. Huyu mama ndiye alinizaa. Ndio mama yangu mzazi guys, mwenye niliwaambia alikataliwa miaka mingi, maisha yake ilidhoofika, ndio maana hatukulelewa na wazazi, ndio maana hatukuishi na wao sababu ya shida kidogo kidogo ya nyumbani. Guys, huyu ndio mama yangu. Asante. Guys, hapa hii ni familia. Mkiangalia hapo vizuri mnaweza niona niko hapa. Mimi ndio huyu hapa kwa hiyo picha. Mimi ndio huyu hapa. Hapa. Huyu ni mimi kwa hiyo picha. Hapa hivi. Huyu ni mimi. Na hao wengine ni mandugu zangu, masista zangu. Venye mnaona hiyo ndio familia ya Mzee Aaron na mama guys. So tena hii ni familia mahali tumekaa kwa kibanda venye mnaona hapo. Hii ni familia yetu. Mimi huyu hapa guys, tukiwa kwenye mkutano ya matanga ya baba yangu ni huyu, na huyu hapa ni ndugu yangu, huyu ni sister in law wangu na watoto na mandugu zangu wengine wako nyuma yetu hapa. Guys, asante. Guys, this one here ni wakati tulikuwa tunaenda kumshika baba. Hapo mimi ndio huyo ninalia. Ni mimi guys. Hapo nilikuwa nalia juu nilisikia uchungu sana sababu baba amekufa mwenye tumetafuta muda mrefu, miaka mingi, akakuja akatuaga. So singetaka akufe, ningetaka aishi. Guys, ningetaka aishi ndiye aone matunda ya watoto wake na yeye pia ajifurahishe, lakini bahati mbaya Mungu akachukua roho yake. Wacha aweke mahali pema peponi. Siku moja nakumbuka tutaonana. Guys, huyu ni mimi hapa nikirusha mchanga nikimshika baba yangu. Huyu ni mimi hapa nimebeba picha nikipeleka hiyo picha yake kwa kibanda. Ndio huyo mimi napeleka hiyo picha huko kwa kibanda ili watu waishuhudie. Hapa ni wakati tunamzika baba. Hapa ni wakati guys tunamshika baba. Wenye unaona nilikuwa namrushia mchanga. Huyo mwenye ako kando na mimi ni brother yangu. Huyu ni brother yangu na wengine ni watu wa kijiji ambao walitusaidia kumshika baba. So guys, hii ndio familia yangu ndogo ya watoto 9 na mama na baba, lakini baba ashatuacha, lakini mama yuko. Umemwona kwa hiyo picha ingine. Guys, so sasa nataka niwaambie kilicho na mwanzo duniani kina mwisho. Na Mungu aliyeumba wanadamu mwenye ametulea tangu utotoni tukiwa tunakuliwa na chawa, Tunateseka, tunapigwa tukimwagiwa maji. Mwishowe tumekuja kumalizia kukaa kwetu kwa familia yetu. Tumekuja kufanikiwa kukutana na familia yetu, wazazi wetu, juu tulikuwa tunaishi mayatima, hatukukuwa na baba, hatukukuwa na mama. Wote walidisappear wakatuacha tu hapo. Babangu akaenda akaoa, na mamangu naye akakasirika akaenda, akatuacha huko kwetu. Baba yetu naye akatuweka gari akatushindikiza kwa mama yetu. Tukaenda tukalelewa huko kwa shida, tumekuwa watu wakubwa, tukakuja kutafuta wazazi wote tukawaweka pamoja. Guys, nataka niwaambie katika hiyo familia mkono wa Bwana umeanguka hapo juu kila mtu katika hiyo familia, kila mtoto katika hiyo familia, kila mtu anaishi maisha yake na anajitafutia na anajishughulisha kivyake guys. So kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Nasema Mungu asante kwa hiyo. Na najua kuna steps mingi ziko mbele yetu Mungu anaenda kutuvukisha, sababu mahali tumetoka ni mbali na penye tunaenda ni mbali sana, ingawaje hatujui, lakini najua Mungu atatufikisha. Guys, hiyo ndio historia yangu fupi. Nataka kuwashukuru wote wenye waliotusaidia, wenye hawakutusaidia guys, wote nawaombea Mungu awabariki sana. Na wale wenye wanawatch video zangu in YouTube, please make sure you subscribe. Mungu akuonekanie sana na Mungu akubariki sana katika historia yangu ya nne. Saa kila mtu anafanya kazi. Mimi nafanya biashara ndogo zangu hapa Nairobi. Ndugu yangu mkubwa anafanya kazi pale Naivasha ya flowers. Dada yangu mwenye anafuata ndugu mkubwa naye anafanya kazi yake, anaishi huko Kisii Town, ana familia, msichana watatu, ako kwake huko side za nyumbani huko, ameolewa, anafanya vitu zake. Wa nne ni driver, ni kijana. Wa tano ni anafanya kazi huko Kisii. Wa sita ni kijana lakini alishaaga akatuacha. Wa saba ni kijana mwenye anajishughulisha naye na biashara zake. Wa nane ni mimi. Wa tisa kuna mwingine wa tisa, huyo ndio kitinda mimba wa mwisho. So sisi tuko hivyo, kila mtu alifunguliwa njia na Mungu akapata maisha yake, akaenda kuishi kivyake. So guys, sisi tunaishi vizuri, tunashukuru Mungu kwa kututoa umbali huo na akatufikisha hapa. Ile wimbo yangu naimbanga, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu. Kanitoa wapi kaniweka, kanitoa chini kaniweka juu, kanitoa juu kaniweka kati, Mungu wangu ni wa ajabu. Mungu wangu ni wa ajabu. Amenitoa wapi? Alinitoa pale chini akaniweka katikati na familia yangu. Akanitoa kati akaniweka juu. Mungu amenitoa juu ameniweka katikati. Nikuwe kiwango yenye siwezi dharau mtu na siwezi onyesha mtu madharau. Nashukuru sana, Mungu anibariki na afungue njia na milango katika familia yetu tuweze kuinuka kutoka mahali tulipo kuelekea sehemu nyingine guys. Guys, nawaombea nyote, Mungu awabariki. Wakati mnaona hiyo video, make sure mmesubscribe, make sure mmelike, make sure guys mmeacha comment hapo chini ili niweze kujua maoni na ili ni muweze kunikosoa mahali niko na makosa ndio niweze kujielewa. Guys, nafanya shooting na simu, sijafanikiwa kununua kamera, sijafanikiwa kununua vitu zote za kutumia kwa videos. Nilifanikiwa tu kununua kamera na nikafanikiwa kununua na hizi nini za kushika hizi za sauti, nikafanikiwa kuzinunua hizi. So vitu zingine sijanunua, naendelea kung'ang'ana ili niweze kununua guys. Tafadhali naomba mniombee sana, Mungu anibariki, anifungulie njia, anifungulie milango ili na mimi ninapofanya hii kazi yangu ya YouTube na ile ingine ya mikono, siku moja na mimi niinuke kutoka hapo guys. Tafadhali, tafadhali nawaomba muweze kusubscribe hiyo YouTube channel yangu, muache sweet comment hapo chini in case ni siku ya kwanza wewe kukua hapo na kuombea guys. Mungu akuinue na wewe mahali upo ili uweze kupata maisha yako guys. Guys, acha niwashe light hapa juu naona kuna giza. So na kuombea pia wewe, hii ndio nilifanikiwa kununua. So hizo zingine sijafanikiwa kununua, lakini najua siku moja nitazinunua guys.
Naomba sana msubscribe hiyo YouTube channel yangu, historia yangu part 4 guys. Ndio hiyo imeishia hapo. Niliwaambia nitawaambia kila mtu mahali yako, nimeshawaambia. Sasa nakuja na part 5, part 5 nakuja na kishindo guys. Musikize hiyo part 5 yenye inakuja, inakuja na kishindo. Hiyo ndiyo familia yangu yenye mmeona hapo guys. Nawashukuru sana, nawapenda sababu ya kulike, ya kushare. Mwache sweet comment down ili nijue ni nini mawazo yenu guys. Please. Mi naitwa J.K Nyams, niko live kutoka kwa nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu. So guys, welcome to my next video. Welcome, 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 welcome.